Yes, mtazamaji wa Bona TV, leo kwenye uzinduzi wa Sarafu pamoja na maisha yangu kipande cha Johari Rotana tumekutana na Dora. Dora, mambo?
Poa, niko poa.
Uko poa? Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Umeonaje usiku wa leo hapa Johari Rotana?
Nimefurahi. Napenda kuja kutoa sapoti kwa sababu sisi wote ni wasanii, alafu hichi ni kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi napenda kufanya vitu vizuri, napenda kuona wenzangu wanafanya vitu vizuri. Sarafu sasa hivi iko moto kama tunavyoona. Kwa hiyo mimi nafurahi kuwa hapa.
Au sio?
Yeah.
Juzi kati tuliona interview yako imetrend sana ukiwa unalia baada ya interview. Nini kimeendelea?
Kwanza watu walichukulia tofauti. Mimi nilisikulia tu kama nitafute boyfriend. Watu wengi ndio wamechukulia point ile. Lakini mimi niliumia kwamba watu wanashindwa ku appreciate muonekano wa mtu fulani kwa kumchukulia vile, kwa wanachukua madhaifu yake kama vile ndio yani kumuumiza. Kwa hiyo hicho ndio nilichokuwa kimenifanya kuongea mpaka nikalia kwamba watu waheshimu wanapoona kitu fulani. Yes.
Eti, labda una nini cha kuambia watu ambao wamefikiria dhana kama hiyo?
Yeah. Sina kikubwa cha kuambia, lakini mimi tu nasema hebu ajifanye kama avae uhusika wangu mimi. Yaani kama yeye angekuwa mimi, halafu anafanywa vile, angejisikiaje?
Au sio? Eti,
Yaani mpaka hapo anapata tu jibu.
Haya, Dora. Story kubwa ambayo sasa iko mtandaoni ni Tausi bwana, akatuletea kianti, alafu ulifurahi sana kutokana na caption uliyomposti kwa kumpongeza. Nataka kufahamu kwanza, mimba ya Tausi ilikuwa ya siri, tumeshtuka tu amejifungua. Labda wewe ulianza kushtuka au kujua au Tausi kukwambia ujauzito wako ulikuwa na miezi mingapi?
Kwanza sio siri. Sema tu kwamba ameishi maisha yake tofauti na mitandao. Imagine pangekuwa hakuna mitandao. Kwa hiyo kila mtu angekuwa na maisha yake tu kawaida, kwamba na mimba hivyo kawaida. Imeshtua kwamba ni Tausi, kwamba ni mdogo dogo, kwamba hawezi kushika mimba. Yaani watu wanafikiriaje? Si wengine wanasema ameedit, wengine wanasema hiyo mimba ni, yaani wanataka kumjua mtu aliweka mimba. Kitu ambacho mimi mwenyewe naweza nikareact, yaani sio kitu kizuri. Mtu bado yupo kwenye uzazi, bado ni mtoto mdogo. Kwa hiyo watu wanataka kujua vitu vingi, lakini kwa upande wangu mimi nimefurahi sana sana kwa sababu unajua hakuna kitu kizuri kama ku prove wrong. Unajua kuna zile mtu, huyu atafanya nini? Huyu hawezi kuzaa, hawezi kufanya nini, lakini anaweza kazaa kama mtu mwingine.
Eti, labda wewe ulijua ujauzito wa Tausi ukiwa na miezi mingapi?
Yeah. Muda muda kidogo.
Kama miezi mingapi?
Mimi nilianza kuona dalili kabisa. Tulizile. Mara atapike, mara ajisikie kula hiki, siku nyingine hataki kuongea na mtu yoyote, siku nyingine anakuwa na zile kama anataka huyu tu siku nzima zile.
Eti.
Yeah.
Tausi alisema kwamba alikaa nje ya mitandao na kuenda mbali kidogo na mji. Hivi alikuwa wapi?
Hiyo ni nje ya uwezo wangu. Kwani alikwambia alikuwa wapi?
Hakusema alikuwa, lakini alisema alikuwa Dar es Salaam, lakini nje ya Dar es Salaam.
Basi hivyo hivyo kama alivyojibu basi na mimi ndo hilo jibu langu.
Hivyo hivyo. Eti. Amezaa mtoto wa kike. Amezaa kwa operation ama kwa kawaida?
Hilo siwezi kuongelea pia.
Eti. Kuna jamaa ambaye ana trend mtandaoni akiambiwa ndo baba mtoto, lakini kuna wengine wanasema sio baba mtoto. Lakini pia interview moja ambaye alifanya na Klaus, Tausi alisema hawezi kumuonesha baba mtoto ni mapema. Labda kwa wewe, je, yule ndiye kweli baba mtoto au sio?
Siwezi kuthibitisha hilo kwa sababu kama mhusika mwenyewe hawezi kusema, kwa sababu mtu mzima, mtu anayefuatilia atajua baba mtoto ni yule au sio yule. Na kizuri yuko humu ndani, kwa hiyo mtamuuliza baadaye, yeye ni baba mtoto?
Eti.
Yes.
Okay. Labda ulivyomuona Tausi amejifungua ukafurahi, umetamani nawe labda nawe mtoto au tutegemee lini?
Kufurahi ni kawaida kwa mwanamke yote, anatamani kuzaa, awe na mtoto wake, amwite mama. Lakini kwa upande wangu mimi bado sana.
Bado sana.
Bado.
Eti. Zawadi gani umempelekea mtoto wa Tausi?
Kwanza nimeenda kumuona, nimefurahi. Yaani mimi napenda watoto sana. Kwa hiyo mimi nafurahi kuwa auntie. Zawadi ya kwanza ambayo mtoto hawezi kusahau ni kuwa auntie kama mimi, kwa sababu atakuwa vizuri. Sisi tuko maanti zake, bibi zake. Alafu kitu kingine, vitu vya kawaida vidogo dogo.
Kitu kizuri ambacho nataka umshauri Tausi baada ya kumaliza kujifungua kurudi nyumbani salama ni kitu gani?
Akae mbali na mitandao, kwa sababu mitandao itamstress. Waandishi wa habari wanampigia simu sana, sio kwamba hazioni, ila hawezi kujibu kila mmoja mmoja. Hebu ampe muda kwanza, kama akimaliza Kulea vizuri, anahakikisha mtoto sasa anaweza kaongea chochote. Mimi naamini atakuja kuongea chochote. Yaani sio tu atakuja ku clear kwamba hiki ni kweli, hiki sio kweli, hiki kiko hivi, hiki kiko hivi. Kwa hiyo waandishi wa habari, mpeni muda Tausi kwa sababu mnamstress sana.
Shemeji yako anakuangalia ambaye amezaa na Tausi, neno moja kwake.
Mimi namuona ni gentleman kwa sababu katuletea mtoto, alafu namshukuru kwa kuwa hajamchukulia Tausi kama baadhi ya watu wanavyoona. Ameona ni mwanamke anafaa kuzalishwa hivyo.
Utamani kumuona Tausi akiolewa na mtu wake huyo ambaye amemzalisha?
Sana, natamani sana sana. Kwa sababu mtoto ameshawaunganisha. Kwa hiyo hicho kitu kingine ni rahisi tu inshallah.
Eti. Kitu chochote cha mwisho ambacho natamani kuongea?
Kikubwa tu mimi napenda kuwashukuru mashabiki zangu kwa kuendelea kunisupport toka miaka iliyopita mpaka sasa hivi. Wananishangaza kwa support yao, wamenipokea vizuri. Kwa hiyo naahidi tu vitu vizuri vinakuja vingi sana.
Mimi nikushukuru Dora.
Nashukuru.
Dora ametuelezea kwa uchache kuhusiana na mimba ya Tausi lakini pamoja na mahusiano. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata more information kuhusiana na entertainment pamoja na sport kupitia Bona TV.